Ndugu yetu anataka kuiona haki, naomba anifuatishe ninavyosema. Sema audhu billahi mina sheitani
A'udhu billahi mina Hivyo hivyo. Shetani rajim.
rajim bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi lahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Nakili kwa moyo, tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na ninashahadia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu na ni mja wa Mungu, na Yesu ama Isa bin Maryam sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na nashahadia ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu, ni mja wa Mungu, na Yesu ama Isa bi Maryam sio Mungu na sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Takbir! Kwa maneno haya ndugu yangu, awe weka kimya. Kwa maneno haya hapa ushakuwa Muislamu. Mungu amekusamehe makosa yako yote, yani hapa umezaliwa upya, huna dhambi hata hii moja.
Amin. Amin.
Jina lako ulikuwa nani? Unaitwa zamani Yohana.
Yohana.
Katika Uislamu kuna majina mazuri mengi mengi, unapenda uitwe nani?
Mimi naitwa niitwe nisaidieni.
Haya, inshallah. Anasema jina achaguliwe na Shehe Mazinge, semeni inshallah.
Sheikh Mazinge.
Sheikh Mazinge, njoo mchagulie jina bwana.
Anasema mchagulie jina la Masai Mazinge.
Ngoja al-akhi Sheikh Mazinge amchagulie jina ndugu yetu bwana Masai. Sheikh Mazinge mchagulie jina bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, katika kazi unazozifanya mojawapo ni hiyo. Masai amenifuata kule, anasema nakupenda sana, nikasema sawa. Basi tukajadiliana naye na huyu bwana akasema basi anataka awe Muislamu. Kwa hiyo ameshasilimu, sasa tunamchagulia jina. Ngoja kwanza nikuulize Masai, wewe katika majina ya Kiislamu wewe mwenyewe unapenda jina gani?
Sawa na Abubakar.
Takbir.
Abubakar.
Mwenyewe kachagua, mashallah.
Abubakari
Kuanzia leo ataitwa Abubakar. Sasa umeona hii? Hii Uislamu sasa inabidi tuuvue.
Ndio. Sawa.
Umenielewa eh? Mtoe wewe. Toa huu msalaba huu.
Hapa inatoka hapa.
Au nikate?
Ngoja usikate, usikate. Shika.
Ngoja, anasema atakukata.
Kama anataka kutoa,
Mwache akate.
Hii kazi muhimu kwa kuelekeza, subiri.
anataka kutoa mwenyewe. Haya.
Hii hapa.
Amekabidhi msalaba wake kwamba kuanzia leo hataki tena mambo ya msalaba. Ameungana na umma wa Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Takbir! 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 Takbir!
na hii Mwenyezi Mungu ameshaanza kuonyesha dalili ya dua lililofanyika leo. Basi kila aliyehusika katika dua hili Mwenyezi Mungu amfanyie kila alilonuia. Na mimi nilikuwa pale nimekaa, tulikuwa wote. Nimekuja toka saa 4 mimi niko hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana Bwana Masai. Wewe na umeoa Masai?
Sijaoa.
Hujaoa eh?
Sijaoa.
Ukipata mtoto wa Kiislamu unasemaje? Utaoa eh?
Nitaoa.
Takbir. Haya, anasema akipata mtoto wa Kiislamu ataoa. Imam, na kukabidhi Masai umtafutie kanzu.
Mwenye kanzu, mwenye chochote katika imani yetu ya Kiislamu kuna namna ya kuwakaribisha wageni. Unaweza ukafanya takrima kwa chochote, ni haki kumpatia sadaka yako ukiwa nayo, hiyo ni haki.
Unampa sadaka yako Masai, chochote ulichokuwa nacho.
Una kanzu unampa.
Naahidi kanzu hapa.
Takbir.
Imamu ameahidi kanzu, na mimi naenda kumpa kanzu moja.
Na huyo na shehe anaenda kumpa kanzu moja.
Ndio.
Kwa hiyo wewe Masai sasa hivi umekuwa Masai wa Allah. Umeelewa eh? Uwe unasali vipindi vingapi? Vitano. Imamu utamfundisha Masai namna ya kutawadha. Na wewe Masai msikiti wako ni huu. Ukifa wewe sasa hivi ndugu zako ni hao Waislamu. Takbir. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Dakika moja tu kwa imamu. Utamuona shehe wa kata afanye mpango wa kupatikana vile vyeti, certificate ya kusilimu.
Vyetu vipo hapa.
Vyeti viko hapa. Takbir. Kwa imamu inshallah mfanye mpango apate cheti chake cha kusilimu ili kuwe na uhakika kwamba ndugu yetu ni ndugu yetu kuanzia sasa. Na inshallah uweke ule utaratibu wa kuhakikisha anajifunza dini. Kwa inshallah Bwana Masai utatusubiri hapa, tutakwenda kule pamoja kule nyumbani ukachukue kanzu tulioahidi, na imamu pia atakuletea kanzu nyingine. Sasa hivi Waislamu wote ni ndugu zako. Kuna shida yoyote njoo kwa imamu hapa, mwambie tatizo lako. Kwa hiyo atashirikiana na wewe kwa kadri ya uwezo wake insha Allah. Na hichi ni kitabu cha kujifunza swala, kimeandikwa kwa Kiswahili na Kiarabu, lakini imamu atakuongoza namna ya kujifunza na hichi kuwa pia inshallah. Karibu sana bwana, karibu sana katika Uislamu inshallah. Karibu sana Sheikh Masai. Waislamu takbir! Sio raha. Naam, na kanzu pale kwa imamu pale ishakuja nyingine pale. Allahu akbar. Mambo mazuri kabisa. Mambo yanafurahisha, hayafurahishi? Inshallah, mambo mazuri kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu akubali dua yetu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atupokelee ibada zetu. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Tuendelee kuitangaza dini yake ndani vijijini na mijini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Basi kwa muda huu nitoe tu inshallah al-akh Sheikh Miraji, tumekamilisha zoezi letu la awali inshallah.